Mimi ni mkuu wa kanda namba 4. Katika zoezi hili la ukusanyaji wa data za wafanyabiashara, na zoezi hili limeanza vizuri kwa kupata wale wakusanya data. Tuna jumla ya wakusanya data 486 kwenye kanda yetu namba 4, na wanaendelea vizuri na zoezi toka siku ya kwanza ilivyoanza. Katika zoezi hili tumeona kuna mafanikio makubwa ambayo yamepatikana kwa ujumla, kwa kuwa sehemu mbalimbali zimepitiwa kwenye kata yetu na pamoja na kwenye mitaa, na kuna ushirikiano mzuri sana ambao unatolewa kati ya sisi watumishi wa kanda pamoja na watendaji wa mitaa, watendaji wa kata na wenye viti wa mitaa, pamoja na baadhi ya maeneo wale wa mabalozi wa nyumba kumi. Changamoto mojawapo ambayo imejitokeza ni kwamba wale wakusanya taarifa wanapofika maeneo ya wafanyabiashara, wafanyabiashara wengi wanafunga maduka. Pamoja na elimu imetolewa kwenye vyombo vya habari kupitia mitandao ya kijamii, magazeti, tumetoa elimu hii kwao kuhusiana na zoezi hili, lakini unakuta wafanyabiashara wengi wakiona mkusanya taarifa, kwa mfano ameanza kwenye duka la kwanza, akifuata duka lingine anakuta wafanyabiashara wamekimbia. Kulingana na uzoefu ambao wameupata wakusanya taarifa, wameendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara na kuelimisha kuhusiana na zoezi hili na umuhimu wake.
Kwenye mtaa wangu zoezi hili limpokelewa vizuri, lakini kama ilivyo ada hakukosi changamoto. Changamoto ziko za hapa na pale ambazo tunashirikiana na hawa wataalamu wa kazi data kuzitatua na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo hakuna shaka hili zoezi litakwenda vizuri na litakamilika kwa asilimia kubwa tu, nzuri tu, kwa sababu wananchi wana mwitikio. Pale wanapohitaji ufafanuzi tunawafafanulia na wao wanatoa ushirikiano kwa asilimia kubwa.
Zoezi linaenda, lakini tunakutana na changamoto nyingi, changamoto ambazo zinatufanya kazi inaenda slow, yani inaenda taratibu, kwa sababu wengi ukiwauliza wanasema mbona hatujui, hatujaelekezwa chochote kwamba labda nyinyi mtakuja kufanya nini, kuchukua nini. Kwa hiyo tunaanza kutoa elimu upya, yaani umuelimishe mtu ndo anaanza kufunguka kutoa taarifa zake. Sasa inakuchukua muda mrefu ukae eneo moja, yaani unakaa eneo moja umuelimishe ndio mtu anaanza kufunguka, lakini mwingine unamuelimisha lakini bado anabana taarifa, hatoi namba wala hatoi hata kupiga picha, labda hatoi chochote.
Basi wito wangu kwa wafanyabiashara wote wa jiji la Dar es Salaam pamoja na wakanda namba 4 katika kata hizo 7, niwaombe sana wafanyabiashara wajitokeze kwa hili zoezi. Zoezi hili ni zoezi la kawaida ambalo linahitaji taarifa za kawaida, haliji kwa ajili ya kubadilisha chochote kile ambacho kinaendelea siku zote kama walivyokuwa wanafahamu. Hatujaja kubadilisha chochote. Tunataka tu taarifa sahihi za wafanyabiashara ili kwetu sisi iwe rahisi katika kupanga mahitaji mbalimbali ambayo yanahitajika kwa wafanyabiashara, lakini pia itatusaidia sisi kufahamu idadi ya wafanyabiashara waliopo katika jiji la Dar es Salaam. Na baada ya kufahamu idadi ya wafanyabiashara waliopo katika jiji la Dar es Salaam, then tunafahamu namna gani ya kufanya nao kazi kwa karibu. Ukijiandikisha kama mfanyabiashara, wewe utakuwa na faida, kwa maana kwamba utatambulika na itakuwa ni sehemu mojawapo nzuri, kwa maana ukitambulika kama mfanyabiashara wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, then unakuwa umejirasimisha. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kupata fursa mbalimbali ambazo zinatokea kwenye jiji letu la Dar es Salaam.